For supernatural. Bwana asifiwe. Imani ya supernatural. Faith for supernatural. Kama vile mkiangalia kwa ubao vile tumesema ya kwamba huu mwaka ni mwaka wetu wa supernatural supply. Ni mwaka wetu wa Mungu kukutana na mahitaji yetu na njia ya kiungu, sio njia ya kawaida. Bwana asifiwe. Rasani tukaongea kuhusu Roho Mtakatifu na tukasema ya kwamba tunahitaji kujazwa na Roho Mtakatifu ili tuweze kushinda, na tukasema ya kwamba hatuwezi bila Roho Mtakatifu. Na ninakumbuka ya kwamba niliinsist zaidi sana, nikaongea kuhusu speaking in tongues. Bwana asifiwe. Ya kwamba kuongea na ndimi, kuongea na lugha tofauti. Kwa nini nilikuwa nina insist kuomba ukiongea na ndimi ambayo ni tofauti? Kwa maana wakati unaongea na ile lugha unaelewa, wakati unaomba na Kiswahili, Kizungu, Kikuyu, Kijaka ama Kiluhya ama Kikamba, wakati unaomba na ile lugha unakuwa uko limited. Bwana asifiwe. Kwa maana unaomba tu kile unajua, lakini wakati unaomba na lugha nyingine with tongues, you are able kuomba vile Roho wa Mungu anaongea, because speaking in tongues, hiyo ni lugha ya Roho Mtakatifu. Na wakati unaomba, kuna vitu zingine Mungu anaona zile haujui, utaweza kuomba na ziweze kutimika. Bwana asifiwe. Na ndio Paulo akasema ninaongea na ndimi kuhusu nyinyi nyote. Jambo lingine ili tuweze kutembea katika supernatural ambayo ni muhimu na ni lazima uwe uko nayo, ni kitu inaitwa imani. Faith. Faith. Lazima tuwe watu ambao wako na amani. No, imani. Imani ni sasa ngine majina mawili na nichanganya. Imani na amani ni imani, si ndio? Faith ni imani, eh? Sawa. Lazima tuwe watu ambao wako na imani. Lazima uwe dada na ndugu, mzee ama mama ambaye anatembea katika imani. Kwa maana maandiko inasema ya kwamba the just shall live by faith. Hakuna vile utaweza kutembea katika supernatural kama wewe hautakuwa mtu ambaye ako na imani, mtu ambaye anatembea sio vile unaona na macho ya kidunia, lakini unatembea na ile unaona katika ulimwengu wa kiroho. Bwana asifiwe. Na nikiangalia Yesu Kristo wakati alikuja hapa duniani, kuna kitu moja ambacho kilifanya Yesu hata akiwa Mungu kilimzuia kufanya kile alikuwa anataka kufanya katika maisha ya watu. Maandiko inasema mahali Yesu alienda alitenda mema. Bwana asifiwe. Lakini kuna mahali alienda akashindwa kutenda mema, sio kwa sababu hakuwa na uwezo wa kutenda mema, lakini ni kwa sababu wale watu waliwapata hawakuwa na imani. Bwana asifiwe. Walikuwa ni watu ambao walikuwa faithless, walikuwa ni watu ambao ya doubt, walikuwa watu ambao chochote walisikia Yesu akisema walikuwa wanakidoubt, hawakuamini Yesu kile alikuwa anasema. Bwana asifiwe. Na maandiko inasema in the book of Matthew 13 and verse number 58 inasema ya kwamba and he did not do many miracles there because of their lack of faith. Bwana asifiwe. Na hapa ni mji wa Nazareth, mahali alikuwa mbali ni kwao nyumbani, home ground. Bwana asifiwe. Wakati Yesu alienda home ground, mahali alizaliwa, hakuweza kutenda miujiza. Maandiko inasema ya kwamba alitenda just few, kwa sababu wale watu walipatana nao ni watu ambao wamejawa na kutokuwa na imani. There are people who did not have faith. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ningependa nikwambie mpendwa, kuna mambo mengi Mungu angependa kutenda katika maisha yako, lakini kile kitazuia Mungu kuyatenda maishani mwako ni kukosa imani. Bwana asifiwe. Kuwa mtu ambaye haamini vile neno la Mungu linasema. Bwana asifiwe. Na ningependa niwaambie kwamba siku ya leo ya kwamba hiyo challenge unaona hayo unapitia, the reason why unaiona iko pale haiendi na haitoki, inakaa tu pale kwa pale, ni kwa sababu wakati mwingine uko na doubt, hauamini neno la Mungu. Neno la Mungu likisema umepona, mpendwa, haustahili kusikiza kitu kingine. Kama Mungu amesema umepona, amini ya kwamba nimepona.
Kama Mungu amesema ya kwamba nimekutengenezea njia, if God says naweza tengeneza njia jangwani, muamini ya kwamba anaweza tengeneza, na uone ya kwamba akitengeneza njia katika jangwani. Huu mwaka, the thing that will make a difference katika maishani mwako ni kind of the faith ile utakuwa uko nayo. Sio imani ya mtu mwingine, imani yako. Hiyo ndio itadetermine mahali utaenda huu mwaka. Sio imani ya mchungaji wako, sio imani ya mzee wako ama ya bibi yako, sio imani ya watoto, sio imani ya jirani yako, lakini imani yako. Bwana asifiwe. Kwa maana kila mmoja wetu kuna ile imani. Wakati unaokoka, there is a measure of faith. Bwana asifiwe. Ndio wengine wetu tunasemanga natafuta imani, ninatafuta faith. Bwana asifiwe. Hakuna kutafuta faith. Kwa maana wakati unaokoka, there is a faith. Ile inaitwa measure of faith. Bwana asifiwe. In the book of Romans chapter number 12. So ni vizuri mpendwa, si tunatafuta imani. Tuanzie hapo. Hautafuti imani, uko nayo. You have faith. Kile kitu kiko hauitumii. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wanaendaka kwa Mungu, naenda kuomba, naambia Mungu, Mungu nipatie imani. Halo? Hakuna hiyo, Mungu hatakupatia kwa maana uko nayo. Bwana asifiwe. Mungu niongezee imani. Hapana, hata kuongezea, kwa maana amekupatia. Mungu ametenda, he has given you. Bwana asifiwe. Uko nayo. Ile shida iko kwa sababu uko nayo, hauitumii. Romans chapter number 12 and verse number 3. Romans, Warumi 12 verse 3 inasema, "For by grace given me, I say to every one of you, do not think of yourself more highly than you ought, but rather think of yourself with sober judgment, in accordance," part ya mwisho pale chini, "in accordance with the measure of faith God has given you." Bwana asifiwe. In the measure, according to the measure of faith. Pale mwisho part B inasema ya kwamba ni kupitia measure of faith Mungu amekupatia. Bwana asifiwe. So hapa wale wamesoma Kizungu inasema ya kwamba measure of faith given by God by you. Bwana asifiwe. Si ati atakupatia, already amekupatia. Kwa hivyo hiyo imani uko nayo. Na hata wakati wanafunzi walikuwa wanaenda kwa Yesu wakimwambia tuongezee imani, yeye alienda akawaambia, hata kama imani yako inatoshana kama mustard seed, Bwana asifiwe, iwe ni kidogo aje, inazambia hii mlima toka mahali ulipo uende katika ziwa. Bwana asifiwe. Aliwaambia hata kama ni kidogo aje. Halo? Halo? Hata kama ni kidogo aje, hiyo imani inaweza ambia mlima toka hapa enda pale. Na hapa tumeambia kwamba there is a measure of faith Mungu alitupatia wakati tuliokoka. Kwa hivyo mpendwa, hatuendi kwa Mungu kumwambia tupatie imani. Kile kitu tunastahili kufanya, kwa sababu kuna imani Mungu ametupatia, tunastahili tuifanyishe kazi. Bwana asifiwe. Kwa maana wakati unafanyisha faith, ndio inapata nguvu. Ni kama mwili. Wacha niwaambie wapendwa. Sijui kama umeiona mtu ambaye amekuwa katika koma, anakuwa kwa kitanda like tuseme kama 20 days or 30 days. Huyo mtu wakati atajisikia akitoka kwa hiyo kitanda hatakuwa anaweza kutembea. Kweli ama urongo? Eh? Ataanza kama vile mtoto anaanza kufanya nini? Kutembea. Mikono itakuwa ni kama imefanya nini? Imekuwa stiff. Kwa sababu wakati amelala pale, hizo muscles zake hakuwa anazifanyisha kazi. Bwana asifiwe. The same thing with faith. Wakati utakosa kufanyisha imani yako kazi, haitakuwa, itakuwa tu iko pale, lakini Lakini when you exercise it, inakuwa ninapata nguvu. Bwana asifiwe. Lakini kuna imani Mungu amekupatia. There is a measure of faith Mungu amekupatia ambayo uko nayo na iko ndani yako. Kwa hivyo mpendwa, kila mmoja wetu aliye mahali hapa, kuna imani ile uko nayo, na hiyo imani uko nayo it can move mountains. Bwana asifiwe. Yesu akasema hata kama ni is like mustard seed, you can tell this mountain move. Bwana asifiwe. Kile kitu kiko wapendwa, tumekuwa believers ambao wamekuwa wamefunga mdomo. Wakati shetani anaendelea kukufinyilia, badala ufungue mdomo umwambie shetani, ninakuamuru katika jina la Yesu Kristo, toka hapa na uachilie mwili yangu, tunanyamaza. Tumekuwa wangwana. Bwana asifiwe. And without the word of God. Kwa maana mpendwa, kama Mungu ametupatia imani, kazi ni yetu kuitumia, na Mungu kufanya kazi, kile kitu kitamzuia ni wewe tu, wakati utakuwa na doubt. Ni wewe tu wakati hautakuwa mtu ambaye ako na imani na kuamini kila Mungu anakuambia. Ukiangalia Biblia kuanzia Genesis mpaka Revelation imejawa fathers of faith. Bwana asifiwe. Watu ambao walitembea na imani, na kwa sababu walitembea wakiwa na imani, Mungu alitenda mambo makuu kupitia kwa mikono yao. Bwana asifiwe. Kuna kazi Mungu ametupatia. Kuna kazi Mungu amekupatia mahali unakaa. Kuna kazi Mungu amekupatia katika hiyo boma umetoka. Mungu akikuangalia hivi anaona wewe ndiye savior wa hiyo boma ambayo umetoka. Lakini kama wewe ndiye savior, lazima uinuke na uwe na imani na uamini Mungu and you start commanding hizo milima ambazo zimekuwa zikikuzuilia. Bwana asifiwe. Wakati unasema ya kwamba hii ni mwaka wetu wa supernatural supply, shetani ataleta vizuizi, shetani ataleta obstacles, shetani atajaribu kuleta magonjwa, shetani atajaribu kuleta kutoelewana katika boma. Lakini sisi ambao tuko na imani tutasimama na tuweze kucommand supernatural. Bwana asifiwe. Wakati tutakuwa na imani, wakati utakuwa na imani, hautakaa pale uanze kupembeleza shetani, utainuka na uweze kumkemea. Bwana asifiwe. The Bible says, ulimwengu umekaa chini ukingojea manifestations of the sons of God. Bwana asifiwe. Ya kwamba ulimwengu unangojea wana wa Mungu wainuke, waanze kuonekana na waanze kutenda mambo, na hiyo ndio ulimwengu unangojea. Lakini sisi kama believer tunafanya nini? Tumekaa chini, tumekuwa katika comfort zone, tumekuwa comfortable katika zile shida tunapitia, tumekuwa comfortable kwa kukosa chakula, tumekuwa comfortable kwa kukosa pesa, tumekuwa comfortable kwa kukosa kazi. Ni maombi yangu ya kwamba siku ya leo tutakuwa uncomfortable na situations zozote ambazo zinatuangalia. Bwana asifiwe. Unajua kuna watu wengine wanaenda wanafinyiliwa na shetani, wanangojeka mpaka anaona hiyo ugonjwa ni kama ni kawaida, anakuwa comfortable, anasema ya kwamba hizi ndivyo siamugetu. Sijui kama umeipata watu kama hao, kwa maana amekaa katika ile shida na amekuwa comfortable na amejiconsole katika ile shida. Bwana asifiwe. Ni maombi yangu ya kwamba sisi kama kanisa la KAG Ngoingwa hatutakuwa comfortable na zile shida na challenges zinakuja kwetu, ya kwamba tukiona challenges na shida zimekuja, tutaona kwamba hii ndio opportunity ya kumanifest the son in me. Bwana asifiwe. Ya kwamba tuzione kama opportunity ambazo zitakuwa ni kama mawe ambayo tutakanyaga ya kutupeleka the other level. Bwana asifiwe. Unajua ile shida tuko nayo wapendwa, wakati shida zinakuja tunakuwa sisi ni watu wa kulia. Bwana asifiwe. Mimi ni maombi yangu ya kwamba hii mwaka kulia kuishe. Halo? Kulia kuishe, tumelia ya kutosha. Na hiyo machozi yako hata ukilia leo ulie kesho na ulie siku ingine na uwe hauna imani, hiyo ni kazi ya zero. Bwana asifiwe. Ukilia haitakusaidia. Ile kitu itakusaidia ni uweze kuinuka na uweze kunena neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ni kuinuka na kuambia mambo sahihi na kuamuru katika jina la Yesu Kristo utoweke na uende kuzimu.
Bwana asifiwe. Tusiachilie magonjwa ya aina yoyote, tusiachilie uchungu wa aina yoyote ati nakuja kutufungilia na kutuzuia. Bwana asifiwe. Ningependa tukakasirika. Halo, ati unaanza unasema ile mgongo yangu.
Hello.
Mimi ninaomba kama wewe ni kanisa, hizo lugha ya kusema, kwa maana hiyo mgongo imekuuma mpaka imekuwa ni mgongo yako imekuwa ikifanya nini? Ikikuuma. Ama ile kichwa yangu, eh? Unajua hii kichwa yangu nikifanya hivi, hii kichwa ina sio kichwa yako, huyo ni shetani. Na unastahili umkemee, mwambie sasa mimi uchungu katika jina la Yesu uniachilie na uende. Bwana asifiwe. Lakini tusipofanya yale tutakuwa tuna nini? Kuna kitu ningependa niseme hivi. Faith empowers God, but doubt empowers the devil. Ama naweza sema hivi, faith empowers God, but fear empowers the devil. Bwana asifiwe. Wakati uko na imani inafanya Mungu awe na nguvu kufanya kazi katika maisha yako. Wakati utakuwa na doubt, wakati utakuwa na woga, kile kitu unafanya unafungulia shetani mlango aingie, akuje, aweze kukuangamiza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unasikia hiyo woga, unafungulia shetani afanye nini? Aingie. Bwana asifiwe. But ningeomba ya kwamba tukawa na imani, because faith inafungulia Mungu mlango. Na ndio maandiko inasema hivi in the book of John 11 and verse number 40. Ni wakati Lazaro alikuwa amekufa na alikuwa anaenda kufufua Lazaro, akapatana na Mary na Martha, na hao walikuwa na doubt nyingi sana. Na Yesu akiendelea kuongea na Martha akamwambia ya kwamba nilikwambia. Then Jesus said, did I not tell you that if you believe you will see the glory of God? Bwana asifiwe. Yesu akamwambia, kulikuwa na kifo, lakini Yesu akamwambia, nilikwambia ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Na niko hapa nikwambia mpendwa wa KAG Ngoingo, ukiamini, uamini Mungu, uamini neno lake, you will see the glory of God. Bwana asifiwe. Ukiamini Mungu utaona mambo yamebadilika katika maisha yako. Bwana asifiwe. If you believe, hiyo biashara itabadilika. Bwana asifiwe. Ukiamini hiyo familia itabadilika. Bwana asifiwe. Ukiamini hiyo kazi wanasema hakuna, kutakuwa na kazi mingi. Halo?
Hello.
Bwana asifiwe. Ukiamini, Yesu akasema, did I not tell you? Ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Niko hapa nikwambie, ukiamini utaona utukufu wa Bwana. Bwana asifiwe. Ukiangalia the New Testament, wakati Yesu alikuwa anaponya watu, kila wakati alikuwa anawaambia, your faith has made you well. Imani yako imekuponya. Imani yako imekuponya. Bwana asifiwe. Yesu hakuwaambia imani yangu, aliwaambia imani yako. Bwana asifiwe. Na niko hapa nikwambia mpendwa, huu mwaka wa 2024 imani yako nditakupeleka mahali unataka kwenda. Bwana asifiwe. Imani yako. Hello, your faith. Imani yako. Si nihubirie mtu, mwambie imani yako. Hapa hakuna kubebana, ni imani yako mpendwa, ni imani yako. Hakuna kubebwa. Halo, hakuna kubebwa na mwingine. Hapa ni wewe unajibeba na imani yako. Your faith itakufanya uingie ulimwengu wa supernatural na uone ushindi huu mwaka wa 2024. Bwana asifiwe. Tusiwe kama Thomas. Halo?
Hello.
Ningeomba hii mwaka tusiwe kama Thomas. Thomas aliambia wanafunzi wakati Yesu amefufuka, akasema nitaamini tu nione alama za vidole na niweke mpaka kidole yangu katika zile alama za vidole. Bwana asifiwe.
Amen.
Alisema hiyo tu nitanifanya niamini, nimuone na nione alama za vidole na niweke kidole yangu pale nione kuwa ni yeye amefufuka. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa tusiwe kama Thomas, tuwe watu wa kuamini. What you are not seeing physically, ione katika ulimwengu wa kiroho. You know when you have faith, faith Kuona katika ulimwengu wa kiroho. Wakati uko na imani ile ulimwengu wa kiroho, huko ndipo utakuwa unaona mambo na unayaita. Bwana asifiwe. Katika ulimwengu wa kiroho unaona hiyo kazi na unaitisha katika jina la Yesu Kristo. Katika ulimwengu wa kiroho unaona hiyo biashara, ndio shetani anakuja na kuonyesha, anakuonyesha hii, hebu angalia sasa, angalia profit, angalia income vile iko, angalia vile kunaendelea. Hello? Shetani atakuonyesha physically what is happening, your current status. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini faith hauoni your current status. With the faith you see your tomorrow. Bwana asifiwe. With the faith you see 5 years to come. With the faith unaona kila Mungu atakutendea. Bwana asifiwe. Na ukiona faith unaona vile ulivyo. Bwana asifiwe. Ningependa tusome neno la Bwana. Najua kwamba Mungu atatubariki na atutendee mema. Lakini usisahau faith for supernatural. Na utafanya imani yako ndiyo inahitajika, sio ya mtu mwingine, imani yako. Bwana asifiwe. Na tukasema ya kwamba imani uko nayo, usisahau hayo, you have the faith.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na imani ya kutoa kile unataka kutoa, uko na imani. Bwana asifiwe.
Amen.
You have that measure of faith. Na Yesu akasema hata kama imani yako inatoshana kama mustard seed, unaweza ambia hii mlima toka na uwe. Bwana asifiwe.
Uende baharini. Yeah.
Niko hapa nikwambie kitu chochote unachohitaji, you have it. Hello?
Hello.
Hakuna kitu nangoja kutoka kwa Mungu. Mungu amefanya kazi ya ni wewe, you exercise your faith. Exercise your faith. Mark 11 verse 20 to 24. Najua kwamba Mungu atatubariki na atutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili atusomee. Marko 11 20 mpaka 24. Pastor G, unaweza tusomee katika jina la Yesu. Mark 11 verse 20 to 24. 20 to 24.
Marko 11 mstari wa 20, Biblia inasema, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petero akakumbuka habari yake, akamwambia Rabii, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Naye Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu, ng'oka ukatupwe baharini, wala usione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yatatukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Amen. Bwana asifiwe. Ukisoma hapo juu, wakati wako unaweza soma pale juu. Ilikuwa ni mahali ambapo Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi, wakaenda wakapata fig tree, ni mti ambao inaitwa kwa Kikuyu wanaitanga mokoyo. Wakapata wakaangalia ile mti haikuwa na matunda, ilikuwa very green, lakini hata Biblia hapo inasema kwamba haikuwa season ya kuzaa matunda. Bwana asifiwe. Kwa hivyo shida haikuwa kwa fig tree, lakini Yesu alikuwa anataka atumie ile mti kuweza kuongea na wanafunzi waelewe something to do with the faith. Bwana asifiwe. So wakati Yesu aliona haina matunda, alicurse ile mti. Halo?
Hello.
Wakati Yesu alicurse ile mti, nini ilifanyika? Simuniongeleshe.
Kitu
Nini ilifanyika? Hapana, kwani mnasoma Biblia gani? Wapendwa, wakati Yesu alinena kulifanyika nini? Biblia yenu kwani iko aje? Hii Biblia yako isemi ilikauka. Wakati Yesu aliambia hiyo mti akiwa hapo, akaiambia mti na kuambia kusiwahi kuwa na mtu mwingine atakula kitu kutoka kwako. Nini ilifanyika hapo? Eh? Ilikauka? Haikunyauka. Hai wapendwa. Halo. Physically ile mti ilikauka hapo hapo? Haikukauka hapo hapo, si ndio? Hakukuwa na utofauti. Aliambia mti, nimekwambia kutoka saa hii ukauke, na hakuna mtu atawahi kula kitu kingine kutoka pale. Bwana asifiwe. Haikukauka hiyo mti, iliendelea kukaa green, na Yesu akaenda na pamoja na wanafunzi. Tuko pamoja? Wakirudi the following day, Peter ndiye anakumbuka. Ambia, hey. Hiyo Paul Peter ungemuuliza wakati ule angekwambia hiyo mti haiwezi kauka. Ile wakati yeye ile doubt alikuwa nayo, alikuwa ya kwamba hii mti haiwezi fanya nini?
Hauwezi kauka.
Haiwezi kauka. Lakini the following day wakati alikuja akaangalia na macho, akaona imekauka, akamwambia, Rabi, hebu angalia mti imekauka. Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie nini? Wakati Yesu alikuwa na kasi ile mti, he was doing it in the spiritual realm. Hello?
Hello.
Katika ulimwengu wa kiroho, hiyo mti ilikauka hapo hapo. Tuko pamoja? Lakini Petero na macho yake ya physically, ile mti ilikuwa tu bado green until the following day.
Green.
So ungeuliza Peter angekwambia the following day ilifanya nini? Ilikauka. Bwana asifiwe. Ni kwamba nikwambie mpendwa, wakati mwingine yale maneno utakuwa vitu utakuwa unakemea, hiyo mlima utakuwa unaambia toka uende, immediately inaweza kwenda kukodolea macho, inakuuliza kwani kichwa yako imeruka?
Amen.
Hello?
Hello.
Bwana asifiwe. Kwani kichwa yako imeruka? Eh? Kichwa yako iko kuna bolt fulani imetoka. Kwa nini physically bado mti ni green? Bwana asifiwe.
Yeah.
But the following day wakati walikuja, walipata kwamba ule mti umekauka. Na wakati Petro sasa ilifika pale kama yeye nimeamini imekauka, hapo ndipo Yesu alianza kumfunza sasa, akamwambia wacha nikupatie siri. Halo?
Hello.
Na hiyo siri ndio ningependa tuwe nayo wapendwa, ya kwamba huu mwaka tuwe na hii siri. Tusiwe watu ambao wanaongozwa na senses. Bwana asifiwe. Unajua kuongozwa na mwili ni kuongozwa na senses. Kile unaona, kile unasikia, kile unaguza, kile unatest. Lakini tuwe watu ambao tunatembea katika ulimwengu wa kiroho by faith. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unakemea hiyo ugonjwa unaiambia na kwambia utoke katika jina la Yesu, unaamini ya kwamba hiyo ugonjwa imeenda. Hata kama kuna kachungu, unajua ya kwamba katika ulimwengu wa kiroho inabadilika. Bwana asifiwe. Na wakati utashikilia kwa imani, ushikilie hiyo neno. Unajua ile mambo tulikuwa tunasema stand firm with the word of God. Ushikilie ya kwamba nimepona, ndio nimeiambia iende na imeenda, itatendeka. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu aliambia hiyo mti ukauke, na bado akaangalia na macho ya fresh, akaona kwamba huo mti bado ni very green, haikupunguza imani ya Yesu. Bwana asifiwe. Aliamini, akajua nimesema ukauke na umekauka in Jesus name. Bwana asifiwe. The following day wakati walikuja, ndipo Peter anaangalia, anaona ya kwamba imekauka. Na hiyo mafunzo ndio ningependa tusome siku ya leo. Yesu akaambia Petro, wakati Petro alimwambia yale, akamwambia have faith in God, kuwa na imani kwa Mungu. Mungu akapenda uwe na imani mpendwa. Mungu akapenda uwe na tumaini. Bwana asifiwe. God wants you to have hope. Mungu akapenda uwe na imani. Kuwa na imani katika nguvu za Bwana. Hicho unataka kubadilisha, sio wewe utabadilisha, lakini ni nguvu za Bwana zitafanya yale. Bwana asifiwe. Na Ephesians 3:20 ikasema, now unto him, him ni Mungu, that is able to do exceedingly abundantly above all we That worketh in us. Bwana asifiwe. Maandiko pale inasema now unto him. It is God who will do it. Bwana asifiwe. Sio wewe utafanya, ni Mungu atafanya. Na ndipo Yesu akaambia Petero, have faith in God. Bwana asifiwe. Kwa nini wakati mwingine tuna doubt? Kwa sababu tukiangalia yale mambo imetukodolea macho, tunaiangalia na nguvu za kibinadamu, tunaiangalia na uwezo wetu. Tunastahili wakati tunaona mlima, wakati tunaona mabonde, wakati tunapatana na vita, tusiangalie vita kwa nguvu zetu, lakini tuangalie hiyo vita kwa nguvu za Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiangalia mtu anaitwa David, wakati walikuwa wanapigana na Goliathi, Daudi hakuangalia vile Goliathi ni mkubwa, hakuangalia ako na kilo ngapi, hakuangalia amekuwa na experience ya miaka mingapi. Na ndiye alimwambia, wewe ninakuja kwako in the name of the Lord. Bwana asifiwe. Na ndiye aliweza kumpiga na akamwangamiza kwa sababu alimface na jina la Bwana. Na ndio hapa tunaambiwa tuwe na imani kwa Mungu. Unajua wapendwa, wakati unakuwa na imani, na ndio ninasema inaweza limit Mungu. Ukikosa ukiwa na doubt, kile kitu unafanyanga unaambia Mungu hauwezi. Halo? Wakati una doubt Mungu amekuponya, kile kitu unaambia Mungu indirectly. Unajua kuna ile wakati wa communication, eh? Kuna ile direct, si ndio? Na kuna ile indirect. Are you together? So indirect ni ile unaambia Mungu hauna nguvu za kufanya yale. Bwana asifiwe. Na ukimwambia hana nguvu, ndio sasa yeye mwenyewe atakuangalia. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana akamwambia hapa, let us have faith in God. Mpendwa, ningependa nikwambie ya kwamba hii mwaka tunastahili kuwa na imani kwa Mungu. Let us have faith na capability ya Mungu. Tuwe na imani na nguvu za Bwana, tuwe na imani na upendo wa Mungu. Bwana asifiwe. Unajua wakati Mungu anakwambia I will never leave you nor forsake you. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu sasa unaenda kukaa pale kwa kakona ukijihurumia, unaona kwamba Mungu ameniachia, Mungu hanifikiri mazuri, Mungu hanipangi mazuri. Unaambia Mungu aje? Maandiko inasema sitakuachia. Halo?
Hello.
Lakini unaenda unamwambia umeniachia. So unaambia Mungu ya kwamba you are a liar. Unasema utaniacha, lakini mimi umefanya nini? Umeniachilia. Bwana asifiwe. Let us have faith in God. Yesu akaambia Peter, have faith in God. Hii hapo ndipo siri ya ushindi iko. Bwana asifiwe.
Amen.
Even the Bible says, not by power, not by might, but by the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Sio kwa nguvu zako, sio kwa masomo yako, sio kwa connection yako. Halo, sio vile unajua kuongea na customer.
Hello.
Bwana asifiwe. Sio vile yaani ile familia umetoka, sio wale politician unajua, sio ule bishop ama bishop unajua, ama ule mchungaji unajua. Bwana asifiwe. It is God.
Amen.
Ni Mungu atatenda, ni Mungu atabadilisha. Na ndio tunaambia kwamba have faith in God.
Amen.
Bwana asifiwe. Hiyo milima ambayo naona ni kubwa, have faith in God. Ona Mungu akilepa hiyo milima, hiyo mabonde, ona Mungu akijaza. Bwana asifiwe. Hiyo kukosa, ona Mungu akitengeneza njia.
Mm-hmm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua wengine wetu tukiona mlima tunakaa chini, tunaanza kulia na tunaanza kujihurumia. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukilia na ukijihurumia hujisaidii. Rise up. Hata wale Yesu alikuwa anaponya alikuwa anawaambia rise up and walk. Na huyo kiwete kama hangeamka angeendelea kuketi tu pale, kwa maana ameambiwa rise up and walk, lakini amefanya nini? Ameketi chini. Wengine wetu Mungu anatuambia rise up, lakini tunaendelea kuketi chini. Verse number 23, haraka haraka. Sijui kama Biblia yako inasema hivi. 23 inasema I tell you the truth. Yako inasema nini? Kuna zingine inasemanga verily verily. Verily verily. Lakini hapa yangu inasema hii, NIV inasema I tell you the truth. If anyone, sio mtu special, anyone, and that anyone includes you.
Amen.
Hello?
Hello.
If anyone, and that one anyone unaweza weka hapo. Kitu ya kwanza, says to this mountain. Hello? Say to the mountain. What is happening? You are not speaking to the mountain because you don't have faith. Tunakaa pale tunasema tu Mungu, mapenzi yako itendeke tu. Mapenzi ya Mungu, wakati wa Mungu tu. Unajua, by the way, we console ourselves with the time ya Mungu. Na hiyo time ya Mungu inakupata kwamba just because you are lazy ndio unasema time ya Mungu. Eh? Na mapenzi ya Mungu fanya nini? Itendeke. Kwa sababu spiritually you are very lazy. Hello?
Hello.
Kwa sababu hutaki kuambia ile mlima toka uende. Bible inasema says to this mountain, God told yourself. You are giving instruction what's supposed to be done. You mountain, toka hapo, enda katika ziwa. Then hapo mbele inasema does not doubt in his heart. Bwana asifiwe. Does not doubt in his heart. Shida ingine tuko nayo wapendwa, wakati tunasema tuko na faith, iko katika fikira zetu. It is not in the heart. Tunajaribu kung'ang'ana na shetani katika mawazo yetu. Hello?
Hello.
Faith is not in the mind. Faith haiko katika thoughts zako. Hapo Biblia inasema ya kwamba does not doubt in the heart. Bwana asifiwe. Na wakati nasema in the heart, the heart unaweza replace with the word spirit. Bwana asifiwe. So kwa sababu iko katika in the mind, wengine wetu wakati tunaiambia iende ni katika fikira zetu. Shetani anakuja katika fikira zako na ndio anakuonyesha the current status. Anakwambia umeambia ugonjwa iende, haijaenda, kuna uchungu. Mind. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa maana anacheza na nini? Na fikira zako. Na ukiitikia tu katika your mind, ni kweli haijaenda, ugonjwa haijaenda, hiyo sasa imetoka katika moyo wako. The sickness remains. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia hapa inasema I does not doubt in his heart. Bwana asifiwe. In your spirit. Nimesema hapa mara nyingi sana. I am a spirit. I have a soul and I live in the body. Bwana asifiwe. We are spirit being. The faith that tunaongea kuhusu, it is in the spirit, in the heart. Na usidoubt katika heart or your spirit. Bwana asifiwe. Na ndio maana wakati I was teaching about being led of the Holy Spirit, I talked about your inner voice. Hello?
Hello.
Ile sauti inatoka na huko chini, haitoki juu, haitoki kwa akili. Hello? Because akili itaongea kile unajua, eh? Akili kama jana ulikula githeri, inajua tu hiyo, eh? Kama ulikula ugali na turungi, inajua hiyo, eh? Akili inajua ya kwamba mahali nimepitia sina pesa, kwa mfuko hakuna kitu. Akili inajua ya kwamba katika akaunti yangu hakuna kitu. Bwana asifiwe. Na ukiambia akili amini ya kwamba utakuwa successful, ni kama kuosha kuku miguu. Hello? Ni kama kuku unaifanya nini? Ama nguruwe unaiosha, lakini bado itarudi wapi? Because akili inajua ya kwamba mimi ni vizuri sana, kwa akaunti hakuna kitu. Nikiangalia hivi, nikiangalia economy ni mbaya. Nikiangalia biashara ni mbaya. Hiyo ni akili. The same same mind uliambie kuwa na faith. Shinde katika jina la Yesu. The same same mind unaiambia have faith.
Amen.
Kutakuwa kuzuri, biashara inabadilika.
Amen. Amen.
Unafikiri itawezekana kweli? Hello?
Hello.
Itawezekana? Haitawezekana. But in the heart, that is where the Holy Spirit hapo. In the heart. Bwana asifiwe. Wakati uliokoka, uliokoka in the heart, ulizaliwa tena in your heart. Bwana asifiwe. Katika moyo wako. Don't doubt. Bwana asifiwe.
Amen.
You know when you talk of faith, wapendwa, it is a spiritual force. Faith is not.
Something physical. It is spiritual. Bwana asifiwe. Na ninaweza kuona katika ulimwengu wa kiroho. Faith is of the heart and does not doubt in the heart, but he believes that whatever he says will happen. Bwana asifiwe. Katika moyo wake anaamini kile nimenena, nikisema ya kwamba mwili wangu ni hekalu, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Nikisema ya kwamba mizigo yote mizito nimeachilia Yesu, nimemwachilia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unaamini, unaamini in the heart and you believe whatever you say, it will happen. Hallelujah.
Amen.
Unaamini katika roho ya kwamba kile nimesema kitatendeka in your heart. Bwana asifiwe. Kama ndiyo biashara, ni biashara kidogo, ni retail. Bwana asifiwe. Wakati unaita hiyo wholesale, you call it in the heart. Bwana asifiwe. Kwa maana ukijaribu kuargue in the mind, shetani atakuonyesha hiyo retail, akuonyesha vile stock inakaa, hautakuwa na imani. Bwana asifiwe. But if you are out in your heart, that's where faith will come. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu verse 24 ikasema hivi, therefore I tell you, whatever you ask in prayer, believe that you have received it and it will be yours. Bwana asifiwe. Ya kwamba kile utaitisha katika maombi, amini ya kwamba nimekipata na kitakuwa chako.
Say.
Bwana asifiwe. Have faith in God. Have faith in God. Tunene kile tungependa kuona. Bwana asifiwe. Na ningependa niseme hivi, your faith is demonstrated by your words. Bwana asifiwe. Maneno yako ndio inaonyeshananga imani yako. Halo?
Amen.
Maneno yako ndio inaonyeshanga imani yako. For example, ukiambia ugonjwa iende, na then afterwards unasema hii ugonjwa yangu inanisumbua, hakukuwa na imani pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata kama uiambie iende, you doubted and that's why the same thing is happening. So your words, kile unaongea. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndipo utajua faith yako mahali imefika. Halo?
Hello.
Kwa maana unajua kile unaongea, si maandiko inasema ya kwamba out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Hello? The mouth is speaking the abundance of the heart. Na hadi tumesema ni roho. Bwana asifiwe. Kama mdomo inasema ya kwamba mimi sijapona, kama mdomo inasema ya kwamba hii kazi yangu imerogwa na sijui nani atanisaidia, kama mdomo yako inaongea ikisema ya kwamba mimi inaonekana haiwezekani, hii njia haiwezekani, siwezi pata mtoto, na mdomo yako iongee vile, that is how your heart is. Bwana asifiwe.
Amen.
Out of the abundance of the heart, the mouth is speaking. Bwana asifiwe.
Amen.
So ukiona naongea unbelief, hiyo unbelief imejaa kwa moyo kwanza. Halo? Wakati unaongea doubt, hiyo doubt imejaa katika moyo wako. Bwana asifiwe. Wakati unaongea fear, hiyo fear ama woga imejaa ndani yako. Bwana asifiwe. Kwa maana mdomo inaongea kile kimejaa ndani ya mwili yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Na niseme hivi, you are today where your thoughts have brought you. Bwana asifiwe. Mahali ulipo saa hii ni mahali fikira zako zimekufikisha. Bwana asifiwe. You will be tomorrow where your thoughts take you. Ya kwamba kesho yako utapelekwa mahali fikira zako zitakuwa. Bwana asifiwe. Kama sasa hivi unaona failure, unaona kufikiriwa, unaona mambo haifanyi, hebu angalia zile umekuwa ukiona, nini umekuwa ukiona in the past. Bwana asifiwe. Mtu mwingine anaitwa sasa akasema hivi, thoughts have power, thoughts are energy, and you can make your world or break it with your own thinking. Bwana asifiwe.
Na akasema your main problem is your confession. Bwana asifiwe. Nini unaongea? You see here, tuliambiwa you say to the mountain. What are you telling that mountain? Wakati unalinda mtoto wako unasema kwamba huyu mtoto ako na bright future. Then dakika kidogo huyo mtoto akikuja pale unasema huyu ni good for nothing. Unasema huyu mtoto sijui amerogwa na nani. Unasema ya kwamba huyu mtoto ni kichwa gumu. Halo? Ukisema yale ni ile iko ndani yako. Halo? Out of the abundance of the heart the mouth speaketh. Bwana asifiwe. Na ndio tunaambia tuangalie nini tunaongea. Bwana asifiwe. Kutoka kile kimejaa ndani yako. Usiseme uko na imani, lakini kile unaongea unaongea doubt. Bwana asifiwe. They are too contradictory. Ni kama unaongea hivi, yani ni kama watermelon. Eh? Ako hapa, ako pale. Ako hapa, ako pale. Bwana asifiwe. Na wakati mwingine Mungu akituangalia na tuko pale. Ukiongea wakati mwingine dakika moja umeongea faith. Kukakaa after 1 minute umeongea unbelief. Na ukacancel kila kitu ambacho ulikuwa umeongea cha imani. Bwana asifiwe. Have faith in God. Tuinamishe nyuso zetu. Ningependa nikwambie hivi mpendwa, ni mapenzi ya Mungu kutupeleka katika supernatural realm. Ni mapenzi ya Mungu akupeleke mahali ambapo hautakuwa unakosa. Ni mapenzi ya Mungu akupeleke to a place of abundance. Ni mapenzi ya Mungu angependa kupeleke mahali pa overflow. Na ukiwa umeinamisha uso wako na umefunga macho yako, hiyo ndio mpango ya Mungu. Jeremia 29:11 inasema, niko na mpango mzuri kuhusu maisha yako, to give you a future and a hope. God wa Mungu angependa kubadilishe. Mungu angependa kupatia breakthrough katika finances, katika familia, katika watoto wako, katika huyo mzee wako, huyo bibi yako, katika mwili wako, uzima wa mwili. Angependa kupeleka mahali ambapo, mahali pa pumziko, a place of rest. Hapo ndipo Mungu angependa kukupeleka. Lakini kila wakati akijaribu, your unbelief, doubt zako, your fear, hiyo ndio inazuia Mungu kutenda ile kazi angependa kutenda. Kwa maana umekuwa katika realm ya kufikiria your own thoughts. Katika uponyaji, Mungu angependa uwe mahali ambapo hautakuwa na magonjwa na maradhi, hata homa haitakuwa inakusumbua. That sickness, mahali ambapo pesa yako haitakuwa ni ya kwenda kulipa hospitali. Mungu angependa kupeleke mahali ambapo hautajua what is lack. Vile Psalms 23 inasema, the Lord is my shepherd, I shall not want. The Lord is my shepherd, I shall not want. Mungu angependa kupeleka mahali hapo, mahali ambapo hauna want, mahali ambapo there is supernatural supply. Kuna amani imejaa, peace of God imejaa katika maisha mwako. Kuna upendo umejaa, kuna furaha imejaa katika maisha mwako. Hayo ndio Mungu angependa kwako, lakini your unbelief, your doubts zinazuia Mungu, zinazuia Mungu, inazuia Mungu, inazuia Mungu. Kama vile Yesu.
Na itendeke kulingana na imani yako. Itafanyika katika maisha yako kulingana na imani yako. Uko na imani ya kutosha, uko na imani ya kutosha. Hata kama imani yako inatoshana like a small mustard seed, unaweza ambia mlima, mlima toka hapa na uende. Uko na imani ya kutosha, imani ya kubadilisha hiyo biashara uko nayo. Uko na faith ya kutosha, faith ya kuongea hiyo familia kaokoka. Uko na imani ya kutosha, imani ya kuitisha hiyo kazi. Uko na imani ya kutosha ya kuitisha hiyo kazi, kupokea hiyo kazi. Imani uko nayo. Hizo fedha unatafuta, uko na imani. You have faith. You have faith. The faith you have, uko na imani. Kile kitu kinatakikana ni kuongea, and you speak in faith, in faith, in faith. Kuambia hiyo mlima toka na uende, na wakati umeiambia itoke na iende, uamini ndani yako katika moyo wako, hiyo mlima imeenda. Ningependa nikupatie hii nafasi. Fungua mdomo wako. Speak to that mountain. Speak to that sickness. Speak to that hindrance. Speak to that obstacle. Iambie itoke sasa. Fungua mdomo wako uenenee hiyo mlima. Iambie katika jina la Yesu Kristo. Iambie iende. Nenea hiyo biashara. Iambie kile unataka, na kuanzia sasa uamini ya kwamba imetendeka kile nimesema. Useme ya kwamba it is done in the name of Jesus. Speak to that mountain right now. Fungua mdomo yako. Fungua mdomo wako mpendwa. Nenea hiyo mlima. Kama ni uzima wa mwili inenee katika jina la Yesu Kristo. Kama ni huyo mzee mnenee kile ungependa. Kama ni huyo bibi mnenee, huyo mtoto mnenee kile ungependa. Kama ni hili uzima wa mwili nenea katika jina la Yesu. Open your mouth. Ongea hiyo kwa hiyo mlima. Fungua, fungua, fungua. Talk to that mountain in the name of Jesus. Just to talk. Usinyamaze mpendwa, usinyamaze, usiogope vile nyimbo yako anaongea, lakini ningependa kutoka kwa mdomo wako nena sasa. Nenea hiyo mlima, nenea hiyo mlima, ambie mlima katika jina la Yesu, enda sasa katika jina la Yesu Kristo. Itisha kile unataka, itisha kile unataka. Kama ni mtoto mwambie kuja sasa, kuja sasa katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mlango imefungwa, inenee mlango katika jina la Yesu na kuamuru sasa, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo. Kama ni kibali, nena kibali katika jina la Yesu Kristo na kuamuru siku ya leo, funguka, funguka, funguka katika jina la Yesu Kristo. Fungua mdomo yako, nenea hiyo mlima, nenea hiyo mlima, nenea hiyo mlima. Na kuna mtu Mungu anamnenea, anakuambia ya kwamba hiyo mzigo umebeba mzito, iachilie sasa. Wacha kubeba hiyo mzigo mzito, iachilie. That heavy burdens, iachilie sasa. Kuna mtu Mungu anakuambia achilie hiyo mzigo mzito katika jina la Yesu Kristo. Release that burden. Release that burden in the name of Jesus. Speak healing. Hiyo uchungu katika huo mkono, ninanenea uponyaji katika huo mkono katika jina la Yesu Kristo. I speak healing to that hand in the name of Jesus. You spirit of sickness and infirmity, na kukemea sasa katika jina la Yesu Kristo. Ninanenea uponyaji katika hiyo shingo. You neck in the name of Jesus. That pain the neck. Ninakuamuru sasa katika jina la Yesu Kristo. Achilia hiyo shingo sasa. Achilia hiyo shingo in the name of Jesus. Asante Yesu. Asante Yesu. Shakatarabo ziketere mazakatarababa. Rimakantorobo ziketere boriakatarababa. Rimayakotorobo ziketere borobo zikitirianda. Ribashakatarababo ziketere boyanda. Ramakatarababa.
Repeseketere babu ziketere boyanda. In the name of Jesus. Believe kile umeongea kimetendeka. Believe it is done. It is done in the name of Jesus. It is done in the name of Jesus. It is done in the name of Jesus. Every hindrance of the devil, I break it and demolish it right now. In the name of Jesus. Every resistance of the enemy, I resist you right now. In the name of Jesus. Wewe agent kutoka kwa shetani, ninakukemea na kulaani sasa. In the name of Jesus. I bind you right now. I resist you right now. In the name of Jesus. I declare breakthrough katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Tukimalizia kwa maombi, sijui kama uko miongoni mwetu, labda hujaokoka na ungependa kuokoka. Hauwezi kuwa na imani. That measure of faith ya kwanza inapeanangwa wakati wa mtu anaokoka. Uko hapo haujaokoka na ungependa kuokoka, inua mkono wako, tutakuombea katika jina la Yesu Kristo. Najua kwamba sijaokoka, lakini ningependa kuokoka siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Raise up your hand in the name of Jesus. Asante Yesu. Katika jina la Yesu Kristo, blessed be your name. Tumeomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Wewe ambao ulikuwa na uchungu katika shingo, amini ya kwamba umepona katika jina la Yesu Kristo. Na wewe ambaye kwa mikono wako ulikuwa unasikia uchungu katika mkono, believe ya kwamba God has healed you in Jesus' mighty name. Bwana asifiwe. Na jambo lingine nimesikia wale ambao wamebeba mizigo mizito. Bwana asifiwe. Let us learn kuachilia Mungu mizigo.